Na shirikisho la soka humu nchini FKF limetia saini mkataba wa maelewano na chuo cha mafunzo ya soka cha Acakoro na hivyo kuzindua mafunzo ya hali ya juu ya soka humu nchini ambapo utasaidia katika ukuzaji wa timu ya taifa ya chipukizi.
Kuanzia Disemba hii, FKF na Acakoro zitashirikiana kuwatambua wachezaji bora waliozaliwa mwaka 2011 katika mikoa mitano, huku wachezaji watakaochaguliwa wakipata ufadhili kamili wa kujiunga na mpango wa kina wa makazi katika akademia ya Acakoro ya ekari 25 huko Homa Bay.
Kenya has world-class talent, and the only thing that we have lacked is proper structures. Today, through this MOU with Acakoro, we begin correcting the gap in a way that is both historic and transformative.
Mpango huu unajumuisha elimu inayolingana na CBC, mafundisho ya soka ya wasomi, sayansi ya michezo, uchanganuzi wa kisasa na maendeleo kamili ya kibinafsi.
Our goal is ambitious. We want to see Kenya under 17 qualify for the FIFA Under 17 World Cup in 2027. But let me be clear, the most important thing about this project now is the legacy.
Wachezaji watakaochaguliwa watajumuishwa moja kwa moja katika timu ya taifa ya chipukizi wasiozidi umri wa miaka 15 na 17, huku Kenya ikijiandaa kwa kombe la dunia la FIFA kwa wasiozidi umri wa miaka 17 mwaka 2027 nchini Qatar. Frederick Muoki, Darubini Michezo.